Leo tunaye mgeni bwana. Tumekuwa tukipostpone kwa sababu gani? Kwa sababu kwa tunangoja kwanza hii muda ya uchaguzi, hii mood ya siasa ipite kidogo, alafu turudi hali ya kawaida. Na ndio maana tunaye Richard Amimo hapa ambaye ni kijana amejiendeleza vizuri sana. Alisema kwamba mimi siajiriwi na mtu, hata nikamwambia saizi, je, ukipata kazi hata inakulipa 300,000 utaenda? Akasema mimi siwezi enda kabisa, maanake hii mikono yangu inanipatia zaidi ya kile ambacho watu wanafikiria. Karibu sana Richard Amimo.
Asante sana Cynthia Anyango.
Habari ya asubuhi bana.
Salama sana. Nimeshukuru sana kufika hapa.
Yes, ulishawahi KBC kweli?
Sijawahi.
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Umekuonaje?
Kuko safi, kila kitu iko shwari.
Kabisa, umekaribishwa vizuri na chai.
Asante. Nimekunywa chai pale, asante. Nimekaribishwa vizuri sana.
Kabisa tunafurahi kuwa na wageni.
Na asante.
Especially ukija hapa ili kusudi vijana wetu wasisikilize redio na kutoka hivi hivi.
Ndio.
Wao pia lazima kitambo tuondoke, wao wamepata mawili matatu.
Ukweli.
Sasa labda kabla tujaingia ndani ueleze kwamba hata mtu akisoma, hata akiwa na degree, hata akiwa na masters, hii mikono inaweza kumpeleka mbali sana, asingojee kuitwa kuajiriwa.
Ukweli.
Unajua watu siku hizi wamekaa tu wanapeleka CV, nimepeleka CV karibu 30 mahali sijaitwa, sijui nimepeleka karibu mahali tofauti tofauti sijaitwa. Kabla tujaingia hapo, labda tueleze Richard Amimo ni nani, unatoka wapi, alafu ndio kusudi pia wale watu wa nyumbani wafurahi, mtu wetu yuko hapa ndani.
Okay, kwa majina naitwa Richard Amimo Amanya, natoka Kakamega, Butere District, Lunza Division, Shikwata Location, Shibtinji Sublocation.
Naam. Yes. Sasa village inaitwa
Sorry, inaitwa Lunza Location, sublocation ndio Shikwata.
Shikwata. Oh, so village yenu inaitwa
Mlinyiko, sijui ndio Mlinyiko hiyo. Hizo majina ni muda sana nikakae kule.
Sasa saizi wewe uko wapi basically?
Saizi nakaa Mombasa, nafanya biashara zangu Mombasa.
Mombasa.
Nilianzia masomo yangu kule village, kule Kakamega.
Yes.
Shule inaitwa Ikonyero Primary School.
Yes.
Nikiwa mdogo pale, nikatoka, nikapigwa transfer, nikaenda Kakamega Hill School.
Mdogo.
Nikatoka hapo, nikaenda Nabongo Primary, nikarudishwa Kilimo Primary, nikamalizia shule inaitwa Bukura Primary.
Yes. Primary,
Kutoka hapo high school nikaingia, nilianza na day school, nikaingia Inaya High School pale Lunza.
Yes.
Iko side za Lunza ukienda Butere. Sasa kutoka hapo ndio mama akaona huyu kijana hawezani na day school. Kule tulikuwa sumbua sana.
Sumbua sumbua. Ujana ujana.
Akaning'oa, akanisukuma Cheptais Mount Elgon.
Yes.
Nikakuwa boarding hadi nikamaliza.
Oh, yes. Yes.
Kumaliza sasa, unajua mama anakuambia si huyu nimekusomesha. Sasa we college wapi, wewe jisongeshe mbele.
Wewe yani ni mwanamume, jitafutie.
Sasa wewe ni mwanaume. Nikaona mama ametusaidia sana. Nikasema ni sawa.
Sasa kwa ufupi mama akasema mimi nimemaliza kazi yangu form 4 hiyo.
Nimemaliza form 4. Sasa kufika mbele huko unataka tu mzazi mpaka hapana.
Na wengine bado wanatarajia kufundishwa mpaka university. Mzazi.
Nikasonga mbele nikamwambia ni sawa. Kwanza akaona nimerudi tena nasumbua, akanipatia biashara pale Kaega.
Yes. Ukawa ni biashara gani hiyo?
Biashara sasa M-Pesa amenifungulia kubwa.
Kubwa, yes.
Nikaanza kusumbua tena hapo. Unajua nisumbua mama sana.
Tena Tena.
Nikaona nikatoroka nikaenda Bungoma.
Naam.
Nikaanza sasa pale Bungoma, nikaanza kazi ya matatu pale North Rift Office, tulikuwa nakaa pale. Kuna Dan wako pale, pastor.
Yes.
Nikatoka hapo nikaona hapana.
Uko unafanya nini hasa hapo?
Kuandika hizi transport nini receipt.
Risiti.
Nikaona hapana. Na interest haileti kitu.
Haileti kitu.
Ndio nikapanda nikakuja Nairobi. Sasa nikaanza biashara zangu Nairobi.
Yes.
Nikaenda kule Murang'a. Nikafungua biashara kule Murang'a.
Ili kujaje? Maanake tunataka hiyo ndio kusudi ule mtu.
Sasa nikiwa hapa Nairobi nikapata tupesa mahali hapa kwa wanasiasa tu.
Yes. Uka hustle hustle hapo.
Kagongana na mwanasiasa mmoja nikapata pesa.
Yes.
Sasa mimi nikaingia kule Murang'a. Kuingia kule Murang'a nikafungua biashara. Sasa unajua mimi sikuwahi taka kuajiriwa kwa maisha yangu.
Kwa nini hasa kwa hutaki kuajiri?
As in, sasa kuajiriwa niliona itanipotezea wakati, ile wanipatia shilingi 30,000 na nikijiangalia mimi mwenyewe haitanisaidia.
Mahitaji yako labda ni zaidi ya hiyo pesa.
Zaidi ya hiyo nimeweka mahitaji yangu iko juu. Sasa nilikuwa napiga hesabu na unajua katika maisha Ukitegemea mtu utapata shida.
Yes. Naam.
Sasa mimi akili yangu ilikuwa inapiga mbele.
Mbele, yes. Wazazi walikuwa wameajiriwa ama Hiyo mambo ya sasa kutoajiriwa ni wewe mwenyewe.
Nani?
Wazazi walikuwa wameajiriwa?
Mzazi wangu hajaiajiriwa.
Pia,
Mama yangu ni mwanabiashara. Unajua nililearn kutoka kwake.
Mama.
Nilikuwa naona anafanya kitu, anatulipia school fees, nashinda huyu mama ametoa wapi 40,000 haraka.
Yes. Kumbe ni biashara.
Sasa nilikuwa ni biashara na learn na learn pole pole tu. Sasa wakati niingia hapa Nairobi, niliingia kule eneo za Ongwaro kwanza.
Kawangware we.
Kawangware kwanza pale. Hapa Nairobi hakuna kona sijui. Sasa nikakaa pale Ongwaro na karibu kazini yangu wale auntie, familia side ya kina mama. Nikaona mambo hayako sawa. Ndo sasa nikagongana na mwanasiasa. Siwezi mtaja jina juu alinisaidia.
Taja, Ya kweli, eh.
Kile kidogo alinisaidia.
Ukatumia umaarifa sasa.
Nikatumia sasa umaarifa. Nikaingia pale Murang'a, tukafungua biashara pale zikashika.
Ilikuwa ni biashara gani sasa?
Ya duka hizi wholesale. Kaanza pole pole. Nikashikana na Bidco na Sama Africa pale Thika. Sasa wakaanza kunisupplyia mizigo.
Mizigo.
Sasa wale sikudanganywa, wakinisupplyia mzigo hii wiki mimi nawaandikia check yenye ita bounce next week. Sasa unajua wanaletea na deni sasa. Sasa natumia pesa, natumia mzigo yake.
Kwa hivyo yani ukawa na kaujanja.
Alafu sasa ndo ile next check itaingia. Sasa na wao pale hawajui.
Itaingia,
Na wacha nikupoteza 1000 check imebounce, but napata mali mingi, yani faida inaingia. Pale nikagrow, bahati mbaya mambo ya kifamilia ikabidi ni break. Mambo ikaharibika.
Lakini biashara ilikuwa inaenda vizuri.
Biashara ilikuwa imeshika sana, biashara imeshika, nilikuwa nimenunua kagari kangu hapo kanisani.
Mpaka na yani hiyo tu ya tayari umeshanunua gari.
Nimesha ujanja.
Within no time,
Sasa unajua unapiga hesabu, nataka ni grow.
Nataka ni grow, nisibaki pale pale.
Nisibaki pale pale. Uzuri wangu mimi naye niko na mkono wa biashara. Yaani nikikaa mahali, hata nikiwa shule nilikuwa mjanja, yani ile nafikiria mbali.
Kweli.
Sifikiri tu hapa hapa.
Hapa hapa, ehe.
Naketi peke yangu lakini napiga hatua nafikiria. Sasa nikiwa pale kang'ang'ana nikapata kagari. Watu sasa unajua mtu anajiuliza, ah, huyu jamaa amepataje gari? Huyu jamaa amefanyaje?
Kumbe ni bidii yako bana.
Bidii yangu tu. Najua pale nilikuwa nafunga duka nafungua saa 11:30 Naifunga saa 4 usiku.
Ujanja. Asubuhi. Unaona ile kujituma.
So, unaona sasa, Na hii asubuhi waingiza pesa mingi.
Mingi, ehe, na usiku pia.
Na usiku pia. Sasa kutoka pale tena maisha ikarudi nyuma.
Baada ya labda mzozo hapa na pale na familia.
Mzozo hapo, ikabidi sasa nirudi kule nyumbani. Nikapigia mama simu, mama Mashambani tena kule Bukura.
Ukabidi urudi mashambani. Tena uanze zero.
Sasa kule unajua nimekaa nashindwa huyu jamaa amerudi huku nini?
Amefilisika. Ni unajua watu wa ushago wakishatuona tuko hapa Nairobi, tukirudi bwana wachekwa ndugu yangu.
Amefilisika nini? Baba naye ananiangalia pale, mzee wewe si uende shamba ukalime. Naangalia huyu mzee ameruka kichwa, mimi nisoma alafu tena nirudi.
Mwanzo alikuwa tutambui mambo ya mashamba, si kama saa hizi.
Ndio hivyo. Sasa nikapigia mamangu simu. Saa hizo unajua hataki kuniona juu anajua kijana wangu huyu Ameanza kusumbua.
ameanza kusumbua tena.
Sasa nikapiga hatua, nikafikiria, nikapata mali 40,000. Rafiki yangu alinipa, anaitwa Kamau, nikamwambia nipe, akanipa. Nikapigia mama nikamwambia mimi nimerudi kazi ya maji, nimepata mali, mtu anasupply ya maji na narudi Nairobi.
Kwa hivyo ukaja na hizo 40,000 kuanza kazi ya maji.
Nikarudi tena Nairobi. Nikaenda nikakaa pale Komarock. Nikachukua nyumba pale 7,000. Nikaanza tena kazi ya maji, nikasukuma.
Yes. Na hiyo kazi ikoje?
Iko sawa kabisa juu nachukua maji na wholesale kule Njiris, kule Murang'a, kule Njiris, kule Kangari. Naleta huku Nairobi.
Unauza shilingi ngapi?
Nauza, nilikuwa nauza shilingi ilikuwa 350. Mimi mwenyewe nilikuwa nachukua na 240. So unaona napata faida around 90.
110.
Sasa hapo niko na faida, pesa imezidi zidi. Na interest yangu ilikuwa magari sana. Sasa nikakutana na jamaa wangu anaitwa Ben kwa Facebook. Akaniambia, nikaona anauza magari, anapost. Sasa kuanzia hapo
Na kabla tujaingia kwa magari Richi, kuna hii biashara mtu tuseme kwa sababu saizi tuna encourage watu pia, kama labda mtu amemaliza kusoma na hajapata kazi hii ya white collar job, anaweza anza na hata kama ni kitu kidogo kusudi ya sustain. Sasa huwa hii biashara ni mpaka mtu awe na mkono ama pia mtu anaweza kuanza na ikaendelea?
Waweza anza na chochote. Wajua biashara ni kujituma. Na lengo lako kuu ni nini?
Ni nini,
Kwa biashara yenyewe. Unaweza anza na biashara yote. Unaweza anza kuuza kalamu. Unaona?
Pale mi waambia mtu weza anza kuuza kalamu, ukaenda State House ukachukua contract ya kusupply kalamu.
Kalamu.
Ni akili zako tu na usiogope.
Mwenyewe.
Kitu cha muhimu usiogope.
Yes. Ogope.
Usiogope, usipate aibu.
Yes.
Unaona? Aibu ukisema unataka aibu, hautafanya kazi.
Hautafanya kazi. Kwa hivyo yani chochote kile unaweza anza nacho.
Chochote kile unaweza anza nacho, hata kama ni 2,000 itakupeleka mahali.
Yes. Mani.
Na ile kusave, mimi sijui, lakini mimi mambo na kusave kwangu sioni kama yasaidia kitu. Kusave ni ile pesa venye najiongeza, wewe ongeza stock, endelea.
Yes.
Ukipata 10, hii 10 unaweza sema sasa si hii ni kalamu, acha nikanunue gani, ninunue penseli, ninunue sasa penseli, hii 10 niweke kwa penseli pia izaane.
Yes. Yes.
Sasa unaona pesa za kuja mingi.
Ina Mingi, naam.
Juu ukisema una save utapoteza wakati, utapata una save tena wakula hizo pesa.
Oh, kula hizo pesa, maanake mahitaji ni mengi bwana.
Mahitaji ni mengi. Sasa
Na inahitaji mafunzo, mtu aende darasani akafunzwe jinsi ya kumanage biashara.
sidhani, though mimi nikiwa pale shule nilisoma mambo na business sana, lakini sasa sidhani kama hitaji ni ile tu kiketi chini uwe na kitabu.
Management.
Mimi ukiona kila wakati nikitembea kwa bag yangu niko na kitabu pale na kalamu, notebook, naangalia na chora, najua nimetumia pesa ngapi hapa inafaa, unaona.
Na kalamu.
Lakini usitumie pesa kwa akili, yani kabla hujapata hata pesa zenyewe usibajeti, hapana. Wewe fikiria, chora, useme unataka kitu fulani, nataka niongeze kitu fulani hivyo.
Fulani, fulani,
Sasa ukikuwa na hiyo mpangilio, mambo yako itaingia sawa.
Yes.
Juu tayari ukiona hata hiyo profit yenyewe waweza pata na ikusaidii. Sometimes tuseme hiyo maji usikie imeanguka na hiyo gari, utafanya nini?
Yes. Utafanya nini? Kweli manake anything can happen.
Utafanya nini?
Yes.
Hiyo maji imemwagika pale imeanguka, utafanya nini?
Fanya nini?
Sasa ni wewe kuunda uhusiano mzuri na wale suppliers.
Yes.
Ukipatwa na shida, unawaambia nilipatwa na shida, alafu sasa nyinyi ni supply, alafu ndaamka tu bado.
Kweli nitawalipa.
Si ndio? Juu chochote chaweza fanyika, si ndio?
Kweli kweli.
Juu ndio umeletewa mzigo. Kama kuna siku nikiwa kule Murang'a niletewa mzigo, gari ikaanguka kwa mtaro.
Yes. Yes. Mzigo wote.
Wote watu wakavamia unga yote.
Wote, ehe.
Sasa wewe utafanya nini? Na ushalipia nusu.
Ni hasara kusema kweli.
So unaona ingia hasara, nyinyi mwagawana hasara.
Ni kweli,
Sasa ile uhusiano mzuri mnaelewana. Na
Kwa hivyo lazima pia kwa biashara uwe ni mtu ambaye unaelewa na
ni risk taker, yani unakuwa risk taker.
Teka, Fanyika.
Chochote chaweza fanyika. Unaona?
Yes.
So nikiwa mambo ya biashara ya maji hivyo hivyo venye nilikuwa nakuelezea.
Yes. Naam.
Sasa hapo ndo nikakutana na Ben, nikaona pale Facebook magari, nikasema hapana, mimi nimeuza maji lakini nyinyi kidogo nimepata, nataka kuingia kwa magari.
Magari, na sasa hiyo kuna capital?
Sina hata capital. Capital sina hata chochote.
Na hiyo biashara inahitaji capital nzito sana, sio?
Ya magari inahitaji capital nzito, lakini sasa mdomo wako inaweza kuundia pesa.
Pia ni mzuri, ehe.
Sasa pale Ben tukauza gari yetu ya kwanza. Nikamtuma kule Eldoret, nikamwambia kuna kazini yangu anataka gari.
Yes.
Sasa we mtafutie. Sasa Ben katika ile harakati ya kutafuta, sikujua kumbe ukicheza pale useme gari ndio hii nimepata mtu fulani. Sasa muuzaji na mnunuzi unakuwa broker sasa.
Broker yani.
Unalipwa.
Unalipwa.
Unaona? Mimi niko kazi ikaisha, nikapigia kazini yangu akaniambia ametumia hivi Ben.
Unakuwa broker, unalipwa.
Ben kumaliza akaniweka pesa pap 40,000, nikashtuka.
Pap, ehe.
Mdomo tu.
Mdomo tu, kumbe huu mdomo pia unaweza,
Sasa hapo nikaanza kuangalia channel za magari hivyo, naangalia madila nini.
Yes. Nini?
Sasa mimi nikakuja na idea.
Yes, after how long labda ulifanya ubroker?
Nilikaa hiyo sasa unajua hiyo venye nilifikiria hivyo hiyo mwezi. Sasa next month nikasema nauza maji lakini akili yangu yataka kwenda Mombasa.
Mombasa.
Wacha sasa nikuje na hiyo Mombasa nikienda nitaenda na nini?
Kweli, na pia kule ni mazingira mapya.
Lazima niunde jina yangu yani. Sasa nikajiunda nikajiita Archis Automobiles. Sasa hiyo Archis Automobiles ilitokana na jina yangu. Sasa nikageuza hiyo R ikarudi huku, hiyo A ikakuja huku mbele ya R.
Richard,
Sasa ikakuwa Archis Automobile. Sasa nikipost hivyo naona watu wauliza uza magari siku hizi, nikamwambia siuzi, mimi ni broker tu bado.
Na hapo ulikuwa unauza ama bado? Broker bado, yes, Huko Mombasani.
Sasa nikakuwa broker. Nikiwa hapa Mombasa, nikiwa hapa Nairobi, Sasa nadanganya niko Mombasa.
Nairobi. Mombasa.
Sasa ukiniambia Cynthia, waniambia wataka gari, naambia gari iko na kuonyesha mpaka picha vizuri.
Nini, nini, ehe.
Asubuhi sasa natumia ile pesa ya maji na buku ndege, mimi nakimbia Mombasa.
Mombasa.
Na ku video call niko showroom.
Ni gari.
Hivi ni gari.
Yes.
Si wasema wataka gari kama kagari kadogo wanunua, unalipa pale showroom, mimi nakuletea gari.
Kadogo, yes. Naam.
Juu kudeliver gari hapa Nairobi nakulipisha 10,000, kuendesha ifike hapa hapa.
Ifike hapa ni 10,000.
Past Nairobi nakulipisha 20,000.
Yes.
Sasa siwaona amenunua gari, nimekula commission ile ya gari kama 50 au 100 na hii pesa.
Ya gari na pia hii pesa. Pesa.
Sasa nilifanya kama miezi 4 nikaona nimechoka.
Umechoka, we pia mbona usijaribu yako?
Usijaribu, acha nikaende Mombasa kwenyewe.
Oh, sasa ikabidi uhame hapa Nairobi.
Nihame Nairobi. Sasa wakati niliingia Mombasa, Mombasa nimemaliza sasa miaka 3. Niliingia Mombasa 2019 hapo.
Yes.
Sasa kuingia Mombasa nikatafuta nyumba, nikaketi.
Yes.
Sasa after hapo naingia kule Mombasa town, naona venye kazi ziko, nakutana na marafiki zangu, tunaanza mji bado mpya.
Na mji bado ni mpya ule.
Sasa unajua wasoma pia hizi gari za uzoaje, terms.
Yes.
Ndio najua kuhusu magari juu
Umeshapata knowledge kidogo.
nishapata knowledge. Sasa after hapo ndio nikakita mzizi sana kwa magari, nikaanza kupenya, nikataka kutafuta kule Japan zatokaje.
Yes, zatokaje? Manake lazima pia ujue.
Nijue pale port zitafanyaje clearance nini.
Yes.
Nikapata pia hii gari iko na pro, si nguo. Gari si nguo.
Si nguo, tuende dukani useme nataka hii.
Si nguo. Na si tunatumia ile sasa commission nilikuwa napata ndo na save.
Una save, ile ya kubroke.
Kusema kweli gari iko na pesa, lakini hizo pesa utajiweka kwa raha mingi. Utapata hakuna chochote wafanya.
Wafanya, ehe.
Sasa mimi pale nikaketi Mombasa, nikapiga hatua.
Ikabidi uangalie ni nini inahitajika.
Nikaangalia nini nafanya. Nikaona kumbe kuna unaweza nunua tena gari kwa mtu na uuze.
Ah?
Upata faida, unaona?
Yes. Yaani hapo hapo tu.
Hapo hapo tu. Sasa ndo nikakita mizizi. Wenzangu wenye niliwapata kule wakashangaa, huyu jamaa vipi huyu?
Vipi,
Kwani ameingia wash wash nini? Lakini sasa ni ile pesa nikipata, mimi nafikiria nitafanyaje hapo?
Yes.
Nikipata 300,000 so ona naweza nunua gari kwa mtu.
Yes, umaarifa yani.
Naenda kule Malindi nanunua gari.
Yes.
Nakuja
Unaliosha vizuri pale.
naliosha vizuri na service, naifanyia buffing, kuna kitu inaitwa buffing, Nikimaliza sasa si nitakuwa pale town na mtu aulizia gari.
Buffing, yes. Gari, ehe.
Nataka gari, niko na documents kila kitu.
Kila kitu, ehe.
Gari ndio hii. Tunaenda agreement, tunaandikishana.
Yes.
Napata nikiuza 400 simepata faida ya 100.
100.
So, ona.
Ufishi ni nzuri, yes.
Sasa hivyo hivyo mpaka venye nimekuja nikagrow. Sasa nikaanza kujiletea magari zangu mimi mwenyewe.
Sasa ndio nataka sasa hiyo process, yani hiyo commitment ni ya aina gani, Richard?
Sasa
Ndio kusudi anayekusikiliza pia apate maarifa.
sasa Umaarifa hapa ona unajua nilifanya upelelezi kwanza mimi mwenyewe nijue kunaendaje.
Mwenyewe.
Nikapata rafiki yangu kule Japan through online, tukaanza kuongea naye.
Yes. Rafiki ambao unamjua ama ni mtu mjue?
Simjui hata sikuwa namjua, sasa tuna video call tu.
Jua. Yes.
Sasa ndo nikaanza kumuuliza, nikapata ujanja pale.
Yes.
Hizi gari kumbe kule watu wana deni, ikifika hapa walipia.
Yes. Oh, kwa hivyo unaweza itoa kule na deni ulipie ikifika.
Na sasa huyu jamaa naye aliona mimi na post magari sana nauza, na mimi nachukua showroom nyingine.
Yes. Yes.
Sasa ndo tukaongea naye, akaanza kunituanishia gari mbili tatu, zikifika before clearance nalipa duty, namtumia pesa zake.
Aha. Na huo ni uaminifu wa aina gani? Maanake unajua watu si waaminifu.
Sasa unajua ule pale uaminifu atokana na hivi, sikutaka agent au mtu yoyote.
Yes.
Sasa nikamwambia wewe fanya hivi, tuelewane kila kitu mpaka CFS pale anipatie CFS number nini, gari ifike. Ikishafika nimechagua gari, ikishafika kila kitu amenionyesha, ikifika nilipe nusu.
Ulipe nusu, ehe.
Wanielewa?
Alafu ukiuza mtumia, ehe, yes.
Nikiuza hizo zingine ndio pia namtumia. Sasa tukaanza hivyo pole pole hivyo tukagrow.
Ukajenga uaminifu.
Uaminifu nikajenga. Hata saizi nikimu request tu hapa gari fulani, utaona pia ananiambia wachache.
Fulani, ehe.
Yeye pia kule si ati gari ni zake.
Zake, ehe.
Yeye anatafuta kule kwa soko kule.
Yes, alafu ndio sasa anatumana.
Ona. Ndo sasa atumane ndo ikuje.
Ikuje, naam.
Unajua ukiimport gari inachukua kama siku 45 ndo ifike.
Ah, inachukua muda.
Waniona?
Kwa hivyo lazima uwe na pia na uvumilivu, patience.
Uvumilivu sasa. Sasa kutoka hapo tumekuwa for good friends na huyo Mjapana. Ile mkimpigia simu hata saa 6 anachukua.
Anachukua.
Hata ndo unaona mimi niko online 24/7 na kujibu wakati wowote.
4/7. Yes. Kwa sababu yani ni biashara hiyo.
Unaona? Ni biashara. Ndio, si ati niko na magari zote, kidogo tu, na ukitaka gari ingine bado nitakutafutia, nitakusimamia, nitasign.
Hapana. Yes.
Na kitu imekuja kutusaidia sasa hizi Mombasa, naona kila mtu ako na gari, tupatia na gari na madeni.
Yes. Madeni. Aha, mtu akitaka pia anapatiwa na deni.
Unaona? Ukitaka gari na kupatia na deni, na hiyo deni haihitaji garanta, haihitaji kitu chochote.
Nini, ehe.
Inahitaji tu KRA pin yako na ID na tunaweka tracker.
ID, Yes, so mnaweka tracker na
Sasa ukikuja na kama 300,000, 250,000, gari ya mwisho sini chini sana ni 250,000, 300,000, tunakuwekea tracker, tunaweka insurance na unaenda na gari. Sasa utakuwa unatulipa polepole kwa mwezi.
Pole pole, Na sasa
Sasa hiyo ndio imefanya pia tumegrow na Gmarket. Sasa nikiunda WhatsApp group mtu anashangaa, wapatiana gari na deni hivyo, Na uaminifu, hatukunyang'anyi, hatufanyi chochote ati
Deni hivyo, bora uaminifu wako. Nini? Na sasa Richi, kuna unajua sote hatukuzaliwa waaminifu na hatukuzaliwa eti tuko sawa.
Ni ukweli.
Kuna yule mtu atakuja na ulimi mzuri sana.
Ndio.
Aje na aseme kwamba bwana, mimi ninaishi shilingi 300,000.
Ndio.
Nataka gari, alafu wamwapatia na kipindi cha mwaka mmoja ama miezi 6.
Sasa hapo tunapatiana kipindi cha miezi 18 au 24, hiyo ni kama miaka 2.
Mwaka mmoja na miwili,
Lakini mwenyewe waweza jieleza useme, hapa naweza ongeza miezi 2.
Yes.
Na hau mimi sitaki kulipa mwaka 2, nataka kulipa mwaka mmoja.
Ama nataka kulipa miezi kadhaa kulingana na uwezo wa mtu.
Miezi kadhaa Kulingana na uwezo wa mtu.
Na sasa je, kuna wale ambao pia hawati, yani wataongea tu lakini kusema ule kweli akishageuka akugozie mgongo naende na gari inakuwa sasa ni kufuatana. Unaona, unaelewa? Yani wale lazima umfuate. Sijui mna deal vipi na changamoto kama hiyo?
Waelewa, Wakenya ni Wakenya tu.
Kweli.
Lakini sasa unajua pale kuna rules, ukisoma hiyo agreement yetu kuna rules.
Nanio yenu sasa.
Utapata ndio tunawabembeleza juu mwishowe tuwataka tuwahitaji zaidi.
Mwahitaji. Maana hao ndio customers.
Juu pia ni pesa yake ametoa. Unajua mtu kitambo afikisha 300,000 akuletee, hizo ni pesa mzuri sana pia, ni pesa zake pia.
Si rahisi kweli, si rahisi. Kweli.
Sasa si uwabembeleza, utampigia simu, ndio utapata mtu anakaa miezi 4 5, hatuna shida, bora watuma hata 10,000, elfu kuna ile flow kwa account.
Yes. Chochote kile unacho.
Sasa mara mingi tujasumbuana na watu sana.
Sana. Aha, hamjapata na changamoto kama hizo.
Changamoto juu terms zetu ziko chini, zinawafavor sana kuliko zile za bank. Siji market ati juu ya bank, lakini nasema kweli at least wakicompare wanaona tuko chini kidogo.
Hapana. Kucheni,
Juu unapata gari ya milioni 2 na kupatia na deposit ya 500, hata bank haiwezi.
Haiwezi, ya, chini sana.
Bank inakupatia itafanya 80% au 50%.
Percent, ya.
Unaona? So ndio wako wale atakusumbua, aenda ng'oe mpaka traka, afanye nini, anang'oa.
Yes. Aende ang'oe.
Lakini sasa ndio ni binadamu, wengine ni sisi sote ni binadamu, tuwaelewa.
Bana,
Lakini ukishang'oa traka ndo tutakunyang'anya. Lakini kabla hujang'oa tutakubembeleza, tukwambie vipi.
Vipi bwana?
Juu waweza nunua leo gari na kesho wapata accident. Waelewa?
Kweli.
Maybe mtoto wako akawa mgonjwa, akakusumbua miezi 3 4, tutaelewa.
Utaelewa. Bora yani mtu aongee, sio?
So mtu aongee, ushika simu zetu, jieleze, hama hakuna tatizo hapo.
Yes.
Tunasaidiana, juu gari nimekupatia ikusaidie. Sasa hatuna ile mabishano ati tuvurugane.
Ile kwenda kuchukua sasa gari, huu sasa ameshindwa, acha tuchukue ile gari.
Hapana, hapana, itatuchukua muda. Kama kuna mwingine si kwa ubatu aliketi hadi mwaka hatoi hata ndururu.
Hatoi hata ndururu.
Sasa yule utamfanya mwaka mzima yule.
Nafanyaje? Na mkimpigia simu yashika ama?
Ashika, ako atashika. Sasa unajua mpatia muda.
Janja mjanja.
Sasa baadaye ukachukua gari kauzwa immediately. Sasa Sasa anaanza CID nini, hata CID mwenyewe akikuja aone.
Mkachukua gari? Anaona mmevumilia.
Sasa naona mwaka mzima si waleta mzaa.
Mzima, nani atavumilia mwaka? Kweli?
Lakini ni rare sana kutokea yani.
Rare. Yes.
Yeah.
Mambo kama hayo.
Mambo kama ni rare, ni rare.
Okay. Ehe, na sasa labda kuna yule mtu anajiuliza hivi sasa kwamba Cynthia Richard hajatuambia ile capital ambayo alitumia kamili ya kuanza biashara kama hiyo, na labda kuna kijana pia amekuwa interested na kuanzisha biashara kama hiyo.
Mimi nilianza bado, mimi nilianza kama ubroka. Na mimi bado ni broker, ni dealer, sijaiacha, ndio nilianzia huko.
Ehe. Ndio.
Na si kuanza na capital.
Oh, yes.
Ni hiyo na nimekukataza kabisa. Kenye nilifanya ni uhusiano mzuri ile. Na ile kujifanya ni gari ni zangu na si zangu.
Yes.
Wanielewa? Sasa ndio yule akanisikiza.
Yes.
Wote hizo gari mingi utazipata pale. Hata tukienda hapa showroom hapa hivi yard zenye ziko hapa Nairobi, si za huyo mtu ati hapana.
Hapa Nairobi, Ni zake.
Ni kama una manage yani. Sasa wewe unaweza anza kampuni yako, sasa wale watu wakuletea magari.
Yes. Magari, ehe.
Wewe unauza.
Alafu unapata commission.
Sasa wewe ndo boss, unapata commission, sasa ni hivyo tu pole pole mpaka mimi nikakuwa na gari zangu.
Pole, yes. Nako, ehe.
Ndio mimi siwezi kaa na gari sana juu within a week nimeuza.
Umeuza, kwa hivyo saizi yani umejimarket mpaka yani hata ikija haikai.
Within a week. Sikai. Juu kule Mombasa ndo soko kubwa ya magari.
Magari, kweli.
Wajua hata naweza kuja nikatoa gari hapa Nairobi.
Ukapeleka Mombasa.
Itauzika.
Itauzika, yes,
So ona, Naweza kuja nichukue gari ya Cynthia, niambie, "Ah, Cynthia, nipe hii gari," nichukue na 500, nikaenda kule nitaiuza, nipate faida yangu, sawa.
Utaiuza bado ya. Kwa hivyo
Sasa capital, ile capital, si sema nilikuwa na capital ati nikasanya capital, hapana. Juu biashara ya magari ni tofauti sana, ndio nilikwambia si nguo. Mimi wakati nilifanya upelelezi nikaona kule Japan kule gari zatolewa hivi na hivi, nikajua, ah, basi hapa nitapenya.
Nitapenya, ehe.
Ni kazi ngumu, si rahisi though. Si ati nitadanganya, ni kujituma.
Ni kujituma, usifikiri ati ni kukaa tu hivi.
Ni kukaa tu, ni kurisk. Ya, urisk na usiku ulali, unafikiria, unasema, hey, juu inafaa ulipe bills. Sasa si ati tuauza gari kila siku. Sasa umeketi wiki mzima hujauza gari, utafanya nini?
Na lazima bills zilipwe.
Bills zilipwe. Si ndio unaona katika hiyo gari nimefungua biashara zingine. Si niko na kampuni ya maziwa hiyo tumeshikana na brother yangu, inaitwa Horse Bridge Company. Na hiyo jina tulitoa kulingana na ni jina zetu, mama Na brother yangu na mimi.
Na nyinyi.
Sasa inaitwa Horse Bridge, eh. Horse ni Hosea, mama brother yangu, Reb ni mama yangu anaitwa Rebecca, na Rich ni Richard, mimi. Sasa inaitwa Horse Bridge. Ndio maana tumefungua biashara kadhaa pale, tumefungua maziwa, duka ya maziwa kubwa wholesale na mayai.
Kwa hivyo Yani, mtu wa biashara hawi na biashara moja.
Yeah. Ndio.
Ndio waeleza hivyo, yani mtu akianza biashara usiwe na biashara moja.
Usiwe na biashara moja. Ndio unaona ndugu yangu alikuwa ameajiriwa, ame resign.
Aliacha kazi.
Ame resign. Hata nasema leo, I think mamangu hajajua, ali resign. Ame resign 2 months ago. Aingie kwa biashara.
Biashara, aliona biashara nzuri zaidi.
Ni mzuri, ni mzuri tena ni hatari.
Hatari, eh. Maanake inaweza kukujenga ama kukubomoa at the same time.
Kubomoa, lakini ukianguka hata mara jikaze tu, jikaze juu biashara unajua waajiri watu pia una create employment. Ndio ukiona mimi kama saizi niko na mechanics, niko na wale madriver
ambao wanaangalia magari.
Wanaangalia magari. Kama kuna mwingine saizi ameenda Sudan, amepeleka gari kule Sudan. Wengine yuko pale, kama kesho kuna gari itakuja, at least akipeleka gari nampea kama 10,000, 20 kwa siku, si unaona ameunda pesa mzuri?
Pesa ya nani anaunda pesa kama hiyo kwa siku kweli?
Unaona? Juu hiyo pesa mtu atajiuliza, ah, nalipwaje 20,000 kwa kupeleka tu gari au 10,000? Juu hii gari ni gari mpya. Ni mpya hapa Kenya, lakini ni gari used kutoka kule Japan.
Japan.
Sasa hizi gari si ni mpya, inafanywa delivery. Sasa hii gari ikifika kwa mwenye anapelekewa, ikiwa gari safi, haijaharibika, na ni gari ya milioni. Si lazima tu ulipe mtu vizuri.
Umlipe vizuri pia na furahi kweli. Ndio siku nyingine ukimuita aitike.
Hata si siku nyingine akipeleka gari ataipeleka vizuri.
Vizuri.
Juu Mombasa to Nairobi ni mbali, na barabara ni ndogo.
Mbali, ni mbali. Anything can happen, yani.
Anything can happen. Mingi mingi zimeanguka pale kabla ufike Voi zimeanguka. Sasa unaona ndio maana tuna charge 10,000 na au to Nairobi, past Nairobi 20,000.
Kudeliver. 20,000,
Kuna wale wenye wako na rates zao za 5, 7. Kila mtu ako na rates zake.
Rates zake, Kwa
Yeah. Lakini sasa unajua sisi mtu amelipa gari hakujui amelipa gari, sasa unafanya delivery. Sometimes tunafanya free delivery kulingana na venye tume negotiate na client. Na sometimes tuna fuel gari free.
Free,
Yeah, si ati tunalipisha kila mtu. Ina depend tena venye tumeelewana.
Na wewe pia ni customer aina gani, sio?
Na customer aina gani.
Kwa hivyo Richard wananiambia kwamba mtu akianzisha biashara ategemee mambo gani? Mtu labda ndio ameanza sasa biashara yake ategemee nini? Yoyote tu ile.
Kutegemea kipato au kutegemea
Yaani awe na vision gani? Hii biashara nimeianza leo.
Okay, biashara kama kutegemea biashara ukianza inafaa ukuwe na mafikra mengi, yani ukuwe na ufikiria hii biashara nataka nijiendeleze kivipi. Kama mimi wakati nilianza nilikuwa na mambo mengi kwa akili, nataka nijiendeleze, nataka nijenge kwangu, nataka watoto wangu wasome, nataka mamangu pia,
Mambo mengi sana.
Mambo mengi waona. Na si ufungue biashara kufurahisha watu. Waifungua ikukimu kimaisha. Ulipe rent, usaidie. Nikipata kama Cynthy hapa niambia niko na shida, uko na shida, au tusaidiane.
Niajiri watu. Pia watu nao wakitoka hapo waenda wafungue pia zao. Wanipata.
Yes, yani unasaidia mwingine.
So unasaidia mwingine hivyo, kusaidiana. So mimi na bado na grow, siwezi sema nimefika penye nataka, bado na grow.
Yes. Umefika. Yes, maanake wewe pia bado ni kijana mdogo.
Bado mimi ni kijana mdogo. Yeah.
Una grow. Kwa hivyo vijana unaambia tu ni kuwa mvumilivu pale kwa ile biashara. Usitaki yani utajiri wa pap pap. Unajua kuna mtu anaingia anaona huyu hapa amefanya biashara, wacha niingie na mimi nipate vihela.
Utajiri Hapana. Juu hata saizi kuna wenye wanakuja wanatoroka. Imewashinda.
Mtu anakuja anaanza anashindwa.
Hii kazi ya gari si mchezo, nikwambia si mchezo.
Si mchezo.
Juu hizi gari unaziuza, hujui inaenda kufanya kazi madhara gani.
Yes. Yes. Nani?
Wengi nimewauzia kule Busia, waelewa kule Busia kuna magendo mingi, kuna nini.
Yes. Wengi.
Na mimi sitaki kujua enda kufanyia nini gari.
Bora amenunua gari.
Bora umenunua gari, bora unanilipa. Wewe ukitaka uende ufanye mambo zako, bora usitoe tracker pale nikikumilika.
Yes. Yes, maana sasa
Tunasaidiana tu yani.
So wewe unajiona wapi yani in the next few years kutokana na biashara yako?
In the next few years najiona mbali sana, juu itafika mahali nataka vijana, yani niwe na vijana zaidi ya 100 ambao nimewaajiri, na in the next 2 years maybe nitakuwa nimetimiza hilo lengo langu.
Yes. Ambao umewaajiri pia nao wapate kipato. Lengo lako. Yani in the next 2 years sasa hizi kuna kama wangapi vijana?
Nataka niwaajiri sana yani. Saizi niko na madriver watano, niko na mechanics.
Yes.
Kuna mechanic hata mkubwa sana pale Nakuru.
Yes.
Siko tu na mechanic pale Mombasa.
Mombasa.
Juu gari lako likiharibika kuna mtu nitatuma.
Utatuma yeye kama labda limeharibikia katikati hapa.
Niko na mechanic watatu, mmoja ako pale Nakuru anaitwa Duncan, mwingine ako pale Kakamega anaitwa Mbugwa, na Bungoma pia niko nao.
Nayo,
Sasa hao ndio huwa wana circulate.
Yes.
Kama nimeuza gari hata kama ni Eldoret wapi, nitatuma huyo mechanic. Juu naweza kuuzia gari leo, kesho useme iko na shida.
Mega aende akaangalie. Kweli sasa wewe unafaa ujukumike.
Lazima nijukumike. Sa na nashukuru sana Duncan pale Nakuru, anafanya kazi mzuri na amenisupport zaidi, na pia amejiendeleza.
Yes. Yeye mwenyewe.
Kila wakati anipigia simu, yeye ndo analeta kazi mingi sana, na hata clients wenyewe wanafurahia kazi yetu.
Sana. Yes, wanafurahia. Na kuna wale clients labda ambao huwa hawaridhiki na wasiporidhika huwa unawashughulikia vipi? Labda umempelekea gari pale na kidogo ana dukuduku.
Sasa uzuri mimi kwangu niko na WhatsApp group. Unajua Facebook pale nitashindwa kuhudumia kila mtu. Niko na WhatsApp group ya magari na wale clients wote wako pale.
Kwa kila mtu. Yes.
Niko na WhatsApp group kama mbili.
Yes.
Sasa ile ingine ilikuwa imejaa, nikafungua ingine. Nikawaambia pale unaongea chochote. Gari lako likipata shida unaongea pale.
Unaongea hapo.
Sasa ukiongea kuna ule mwenye ataona na niambie, au mimi mwenyewe nitaona na nikuhudumie.
Yes.
Lakini uzuri wa clients wangu wengine, kama kuna mwingine niliona alinunua gari kama leo, nikampelekea, kufikia after 2 days ikapiga radiator ikapiga.
Yes. Akasema kidogo umeletea gari gani?
Mwingine water pump ikapiga. Sasa akasema, gari gani? Nikamwambia tufanyaje? Tukutane pale kwa installments. Akasema hapana, wacha nijiundie. Hadi akapiga receipt akanunua 42 water pump alinunua 42,000 akajiundia mwenyewe.
Yes.
Na mwingine naye nikaona hizi shocks sijui alifanya aje, gari ilikuwa ya guruma. Nikamwambia nikupeleke kwa mechanic nini, mwenyewe akasema acha ang'ang'ane aone.
Na ukipeleka ni wewe ndio unagharamika ama nyote nyote nusu nusu?
Sasa wengi naweza garamika kama wataka, nitagaramika.
Mika.
Tutakatana kwa installments. Kama hutaki, wengine wako na roho safi wana ni vitu za dunia, wenyewe wanajiundia juu bado ananihitaji kesho.
Yes. Gharamia. Kesho, yes.
Na kuna wale wenye lazima tu utafika kwa ground. Sasa nikipata shida mimi mwenyewe nitakimbia.
Kwa hivyo wewe ukiitwa mahali popote uko flexible unaenda.
Nitaenda, niko flexible, nitakuja tukague juu gari unaona ni adeni bado. Sasa bado sisi sote tunahitaji na lazima nikuhudumie vizuri ndo kesho uniletee referral mtu mwingine aseme huyu mtu ni hivyo hivyo.
Lazima, Yes, ni mzuri nini, nimepata huduma zake sawa.
Yeah, na client wangu wote tujakosana, sijaona lolote, siwezi kudanganya.
Yes.
Yeah. Lakini ukora, unajua ukakora pia tunawapata.
Unapata, Na sasa mna deal nao vipi watu kama hao wajanja wajanja?
Sasa wajua Kenya yetu, mtu kama kuna mwingine alikuja anidanganya nataka gari, akanizungusha, akanifanya hivi ukora, baadaye nikajua
Alikuwa anatakaje yeye kwa akili yake?
ndanganya. Unajua yeye alikuja anataka gari, kumbe alikuwa ametarget gari yangu.
Anataka kuiba sasa.
Atoroke nayo.
Atoroka na.
Lakini sasa unajua pale Mombasa hakuna dhuluma kule, kila mtu I think ili Mombasa watu heshimu tu na dini yao.
Dini.
Sasa akanizungusha, akanizungusha hata penye alikuwa amelala, nikaanza kusema huyu mtu hataki gari huyu.
Yes. Yes.
Lakini nilimshinda by the end of the day, niliona akili zake, akaona huyu kijana mdogo lakini ako sharp.
Ani mjanja. Ehe. Kwa hivyo pale pia mnapata karakta zote kusema kweli Amimo.
Sasa utapata kila aina ya kila mtu.
Katika biashara lazima utarajie.
Utapata mwingine anakuja hata na akaunti yake. Ukimwambia deposit anaenda na deposit kwa akaunti yake, yani kuna ujanja mingi pale.
Ana deposit. Kumbe ni ukora mtu.
Ni ukora mingi wanajaribu kufanya, lakini by the end of the day kila mtu anatafuta, anakula na njia zake.
Ai. Jasho yake, yes. Eh?
So si uomba Mungu, tukiona ujanja tunajua venye tunaepukana na juu kazi ya magari iko na ujanja mingi, ya, lakini na ukora mingi pia,
Yes. Ujanja mwingi, na ukora mwingi pia. Usipokuwa macho unaweza kuibiwa mbaya sana.
unaweza ibiwa, unaona,
Ai. Yaani mtu anakuja tu pale anasema nataka hii na hii, kumbe ana malengo yake tofauti.
ako na malengo yake tofauti, lakini Mungu naye kila siku tumeomba Mungu.
Eh? Mungu,
Ule mwenye mimi ukosea, mwenye nafanya nini client, nikiona huyu client kweli nimekosea, mimi nitampigia simu nimwambie pole, maybe jana nilikuwa na pressure, tutaangalia hiyo mambo yako tutatengeneza hivi.
Kweli,
Client mwenye anafurahi tu
Anafurahi, anasema kweli, ni binadamu.
ni binadamu yani.
Kweli kabisa, naona watu wamefurahia kabisa mazungumzo kusema ule ukweli, maanake unajua vijana wengi huwa hawajui wataanza wapi. Mtu anakwambia kila ukiamua, ukimshauri bwana anza biashara hii, anakwambia sina capital, nahitaji capital ya 300,000, tatoa wapi, sijapata kazi na mambo kama hayo, unaona. Kwa hivyo wamefurahi. Sijui in the near future, Richard, unaonaje in the near future?
Yes.
Watu watatoka katika employment kabisa, maanake siku hizi pia naona kuna YouTube imeemploy watu wengi sana. Unaona mtu anakuja tu na kaskit na anafanya mambo.
Yeah, unaona, yeah. Unaona saizi I think dunia imebadilika, watu wanajiajiri.
Ehe.
Unajua mimi nilijifunza kutoka kwa mama yangu.
Ako,
Mama yangu ni mtu amesoma, amesomea accounts, ni lawyer pia.
Yes.
Hata si wenyewe si muita lawyer.
Yes.
Lakini si unaona amejiweka kwa biashara, ametusomesha, anaendesha gari yake, yuko na kwake.
Yake, yes. Kwake, ehe.
Ona kupitia biashara.
Kupitia tu biashara.
So mimi naambia watu tujitume tu, anza kama hii microphone hapa, kuna mtu anaweza fungua hii duka tu.
Kidogo.
Microphone tu hapo hiyo na anauza, na anauza through media.
Nauza, kweli.
Tujitume, tuwe waaminifu.
Yes.
Ile kidogo napata unashukuru Mungu, na tuache kukaa tu.
Unashukuru.
Tupige hatua tu, kuje na mambo mengi.
Naam.
Usitishwe na wanasiasa sijui nini nini.
Nini?
Hapana. Mimi kama saizi hata kuna, mimi nitasema ukweli, hata kama kuna mbunge anisikia afanya nini, kusema ukweli mimi siwezi beg ati niende nikabeg nikafanya nini.
Yes. Nini?
Ndio unaona sorry kurudi nyuma kidogo, mimi nilipoteza baba yangu mwaka jana.
Yes. Yes.
Na nikiwa pale nyumbani nilijifanyia kila kitu peke yangu.
Kwa sababu ya hizi juhudi zako.
Niko na juhudi zangu, na si ati ni maringo au ni hapana.
Nini, hapana.
Nilikaa nikaona hapana, hawa watu kule village ukamwambia nipatie program, nipatieni budget, wanaanza kujivuta mara ya mchango.
Yes. Kwa nini?
Mimi nikaona hapana.
Nini? Hapana, mtachelewesha hata mtu kuzikwa.
Na ndio maana matanga ya baba yangu kila mtu alishtuka kwa vile jana, kijana mdogo huyu hapa, jua nini?
Vipi?
Niliona wacha nitumie pesa zangu.
Zangu.
Sasa mimi nitaambia watu wasione aibu kufanya kazi yoyote.
Huyu ni babangu eti. Yes.
Chapa tu job yako, anza kuuza hata vichuma nini. Hiyo pesa utapata itakuondolea dharau na aibu.
Yes, hata kama ni zile sweets huwa tunaona watu wanauza.
Umenipata? Sweet ziko na pesa sana sana, tena 100% profit.
Na pesa.
Mimi najua hiyo biashara ya sweet iko na 100% profit.
Yes. Biashara sweets. Yes, unaifanya pale na unapata kabisa cha kupata.
Yeah. Kama mimi saizi sijioni ati mimi ni mdogo. Mimi nitakuletea, singekuwa nasema nikiona driver wote nafasi haipatikani. Kama kesho ningekuja, inafaa nikuwe nakuja Nairobi tena.
Nairobi.
Kesho si ni Friday, narudi Nairobi nilete client wangu gari.
Friday kesho, yes. Gazi.
Na madriver wangu wote wasipokuwa, mimi mwenyewe nitakuja, nitaleta.
Yes.
Sizo ni 10,000 nimeweka, na kuna mwenye anangoja 10,000 kwa mwezi anasumbuliwa.
Wakiwa busy wote. Umeweka. Ni kweli kabisa.
Na client wangu 10,000 ataninunulia lunch na nipe fare tena nirudi Mombasa.
Yes. Ya kurudi Mombasa.
Juu saizi tuamaliza show mimi na kimea narudi Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Unaona sasa yani pia ile commitment yani kwa kazi yako kujituma.
Yeah. Kujituma.
Kumaanisha yani wewe pia yani saa nyingine 24/7 uko tu kazi kazi kazi.
Niko kazi.
Na unatarajia calls from all over.
Of course for long over. Sasa hata hapa Nairobi nilikwambia niko na kazi, nilifungua garbage collection hapa inaitwa Gideon Victors pale Dagoretti South, na kuna mtu ana manage pale.
Yes. Yes. Hiyo mambo ya nani. Kwa hivyo yani takataka, pia hiyo iko na pesa nayo.
Hiyo takataka nini. Sasa unaona mimi iko na pesa, kuna kalori pale tuliweka kanafanya kazi ya kuka.
Unaona?
Sasa watu wa Dagoretti najua hawajai, ndo leo wananisikiza, maybe wanashangaa, kumbe hii inaitwa Gideon Victors.
Najua kwa kumbe hii kazi ni ya so and so.
Ya sasa iko pale Dagoretti, ile kidogo tunapata tunaweka.
Dagoretti. Nashukuru.
Na pia Mombasa nimejiendeleza, nilikwambia niko na nyumba za kulala.
Ala,
Nimefungua saizi nyumba 10 za kulala.
Ala, Airbnb.
Hata client wangu akikuja Mombasa namwambia usikuwe na wasiwasi, BNB unalala pale.
Yes.
Sasa client wangu nampatia free Kulala ni free.
Kulala free, eh? Aha.
Na nitakuchukua asubuhi tuende mpaka job uangalie gari unataka uchukue.
Yes. Nataka.
Hiyo ni free services.
Unaona? Sasa wewe
Ukiingia kama leo nitakuchukua airport au SGR popote huko, hata stage pale Mwembe Tayari, wote mimi wachukua hapo.
Uko uchukua hapo, ehe.
Kama ameingia jioni nitampeleka kwa nyumba alale, wanafurahia zaidi.
Wanafurahi. Yani pia kusema ule ukweli, ukiwa na biashara pia lazima uwe na ile inaitwa customer service.
Kama customer service.
Ehe.
Sasa after hapo mwenyewe anafurahi tu atanunua gari kwangu.
Unatumia pesa kupata pesa.
Unatumia pesa kupata pesa. Unaona?
Maanake ukisema unapatia mtu kitu for free, unajua sasa hapo umesacrifice, umejinyima, ndio yule pia afurahie.
Yeah. Umesacrifice. Pia ule afurahie.
Siku nyingine aje zaidi na zaidi.
Aje zaidi.
Ah, naona bwana, yani tumeendelea na haya mazungumzo mpaka imesalia dakika 5 itimu mwendo wa saa 6.
Yeah.
Kwa hivyo mtu akifungua biashara hii hapa una muadvise ikishakuwa labda afungue nyingine na nyingine, kumanage inakuwa vipi kumanage?
Afungue nyingine. Kumanage sasa. On.
Maanake wengine hata mmoja inawashinda kumanage.
Sasa ni discipline. Pale haihitaji discipline, eh? Na usitese wafanyakazi wako. Kitu cha kwanza nitawaomba kabisa, kuwa free kwa wafanyakazi wako, wa set free, mwache hiyo biashara aitengeneze ni kama yake.
Yes.
Ukishamwachilia hivyo na umlipe vizuri kwa wakati, akikuitisha advance wewe mpe, akiwa na shida msaidie.
Mpe, ehe. Yaani wewe unamtreat kama malkia.
Unaona kama saizi niko huku kazi zangu zaendelea, mechanic wako pale wanaunda gari.
Endelea, ehe. Yes.
Yani kuna discipline. Ndio watakuibia, lakini usikuwe na ile nitaibiwa.
Nitaibiwa, ehe.
Hapana, we tulia, watengeneze vizuri, Mungu atakubariki tu pia.
Yes.
Lakini wao wakilia hawezi fanikiwa. Sasa ndo unapata mimi kazi zangu zote na zote nimeweka vitu zangu kwa simu.
Wewe pia inakuwa ni mbaya. Kwa simu, ehe.
Sasa naziangalia, naona hapa kuko hivi kupitia simu, naona hapa kuko hivi.
Oh, una manage kupitia simu sasa.
Unaona kama gari zote niko na group. Sasa najua hapa kuko hivi, kuko hivi, client fulani anakuja siku fulani, na kwa nimejipanga.
Kwa hivyo nani, ehe.
Hata ukiingia saizi Mombasa kama siko utahudumiwa.
Panga, ehe. Utahudumiwa, ehe.
Umenipata?
Kwa hivyo unasema ile pia trust between yule mdosi na wafanyikazi wake, hata ukiwa nje kwa mwezi mmoja wewe ushtuki huwa.
Na wafanyakazi wake nisishtuki.
Unajua kuna watu wale ambao ni wadosi na kila siku lazima waende kwa biashara kwa sababu ya kukosa uaminifu na wale wafanyikazi.
Tena ya yao wafanyakazi watapata uoga. Waona? Na tena ukiwaambia, inafaa uwaambie we jiendeleze, alafu utoke hapo jiendeleze uende pia kwa ufungo yako kama yako ajiri wengine hivyo waendelee.
Ukienda kila siku pale. Mwenyewe pia ufungue kama yako.
Unaona tuna hasa ni kukuzana hapo. Mimi sina ile ubinafsi ile ati nijifinye nifinye, hapana.
Yes.
Sina tamaa nataka vitu kubwa kubwa, hapana.
Kubwa.
Hapana, sina hiyo.
Kile kidogo unapata pia wale wakipata hiyo ndio furaha.
Ni sawa, tunasherehekea wote, tukiamua twende tusherehekee wote kule beach, tutaenda wote.
Hakuna ubaguzi.
Hakuna ubaguzi. Kama mtu mwingine alinipigia simu mtoto wake amevunja, si nilikimbia mbio kule hospitali Madaraka, nikaenda na inaitwa Makadara, nikaenda nikamhudumia, nikamuona. Sasa waona sijifanyi mbio saa tunatuma mtu.
Mtu
Hapo ndo tunakosea.
Kwa hivyo yani wale ambao wa kidogo wako bosi wana lose.
Wana lose. Unakuwa tu simple na
Na pia wanasema ukiwa soft sana Richard, pia wale watatake advantage.
mimi ni gaidi, unajua mimi ni mkali, lakini sasa naweza kufuta hapo na hapo nikiona umekosea zaidi, nimekubembeleza.
Wafanyikazi, Mkali,
Sasa wakati nakufuta naona acha nikufute tu juu umekuwa gaidi sana.
Imeshindikana.
Lakini uzuri nashukuru watu pale niko nao pale Mombasa wako na adabu, wanajua shida ni nini, na mimi huwaongelesha.
Yes. Nini, wamejitolea kufanya kazi.
Na wengi pia wataka kazi. Sasa huwa nawaambia nipe time niangalie penye nitakufix, juu natamani pia niajiri watu wengi.
Kweli, manake
Hata wenye tulisoma nao. Unajua mimi nikitoka pale shule niliwaambia siku moja, na kusema ukweli mbele ya Mungu si ati najigamba, wenye tulisoma nao wote, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuon gari.
nitakuja ni
Waona?
Kweli, ukienda kule ushago wanashtuka.
Yeah. Wote hata mpaka kule high school wote, hata wenye wanafanya kwa mabango wote mpaka saizi. Sasa mpaka saizi mimi ndo nawauzia magari. Sasa natamani pia wakuwe na kitu.
Na kuna kitu angalau pia unajivunia ABCD.
Unaona? Yeah. Najivunia. Yeah.
Kweli kabisa bwana, imekuwa ni mazungumzo mazuri Richard. Muda ndio huo pia naona mtu wa kusoma muktasari amefika.
Yeah.
Sijui neno lako la mwisho kwa vijana na wale wote ambao wamekusikiliza unawaambiaje, especially kuhusiana na mambo na biashara na kutegemea mikono yako. Hii mikono inaweza peleka mtu mbali sana bwana.
Yeah, mimi Kenya nitaambia vijana wangu, money is power.
Yes.
Na ukiwa na pesa, ukitafuta pesa itakusaidia kila kitu, utasonga, utaenda mbele. Mimi nitawaambia watie bidii kwa maisha, na wasitie tu bidii, wakuwe smart.
Yes.
Wajue venye uwe smart kwa akili, ujue venye unapanga biashara zako na unafanya kila kitu kwa mpangilio.
Kwa hivyo biashara pia lazima uwe smart. Yako, Kitu, yes.
Unaniona?
Uendi tu pale kwa minajili ya kwenda.
Uendi tu pale, hapana.
Unajua kuna yule mtu ambaye ataona Richard amefungua hii biashara labda hiyo maziwa, wacha mimi pia nifungue.
Hapana.
Ama Ya gari, wache mimi pia nifungue.
Hapana.
Unaambia mtu afuate
Na wakuwe tu na adabu ile tu, na adabu na nidhamu, hivyo imeisha tu hivyo.
Yes. Uende kwa kitu ambacho unafurahia pia.
Unafurahia pia. Yeah.
Kama ni kushona nguo, ushone nguo.
Ushone nguo na itakulipa. Mamangu mshonaji wa nguo.
Pia anashona nguo eh? Na inamlipa vizuri sana na cherehani yake pale.
Na inamlipa vizuri. Na cherehani yake pale.
Ah, kila la heri Richard.
Yeah.
Nimefurahi kwa kufika Radio Taifa. Bila shaka umewaelimisha wale vijana na wameondoa hiyo dhana ya kwamba ni lazima uvae suti ndio uonekane kwamba ama kweli umesoma.
Hapana. Sawa, nimeshukuru sana.
Wasalimie watu wa Mombasa sana.
Sawa.
Waambie tutatembea soon.
Mkuje, njoo karibu, wote mmekaribishwa.
Kabisa, takaribia huko.
Asante.
Haya haya.